Wa kaunti eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Inaripotiwa kuwa mwili huo ulipatikana na mpita njia ambaye aliripoti kisa hicho kwa afisa wa polisi aliyekuwa akishika doria.
Wakazi wa Thika, kaunti ya Kiambu, wameshtushwa baada ya mwili wa mwanaume mmoja kupatikana ukining'inia kwenye mti katika ofisi ya naibu kamishna wa kaunti ukiwa na uvundo. Mwili huo ulipatikana na mpita njia ambaye aliripoti kisa hicho kwa afisa aliyekuwa akishika doria katika wizara ya ardhi.
Kenya nzima ama dunia nzima tunasikia vifo na vitu vinafananishwa na vifo za zile hatuwezi elezea ni vifo za namna gani, sababu kwa uchumi yetu hata kwa sahi kila mtu anajionea ile COVID imeleta shida mingi, so kuna depression. Vyenye ningetaka kuomba mtu ni ukuwe your brother's keeper. Ukikaa kama siku 2 hujaona rafiki yako ama mtu ulikuwa unamuona, ni vizuri kushughulika upate kujua yule mtu anaendelea vipi.
Inadaiwa kuwa mwili huo ulikuwa wa kijana mdogo ambaye anadaiwa kujinyonga hadi mauti yake na nguo siku chache zilizopita, kwani mwili huo ulipatikana ukinuka uvundo. Visa vya kujinyonga hasa kwa vijana wadogo vimekithiri katika jamii na nchi kwa ujumla, na wakazi wamewarai wale wenye matatizo yanayowasumbua kutafuta mbinu za kuzungumza na watu wao wa karibu ili kupunguza visa sawia na hiki.
Ningewaambia ni vizuri sana kuwa kama ana hasira angeweza kuwa na mtu ya karibu naye waongee, ndio matatue hiyo hasira badala ya kujinyonga, kwa maana hii kujinyonga ni vibaya sana.
Aidha, wakazi wameitaka serikali kuingilia kati swala hili, kwani ukosefu wa kazi hasa kwa vijana ndio chanzo kuu cha visa kama hivi. Vile vile vijana wametakiwa kujihusisha na kazi binafsi kama vile ukulima ili kusaidia kujikimu kimaisha. Mwili wake mwanaume huyo umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya General Kago, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kutafuta familia ya marehemu. Caroline Kimwele, KUTV.